Arajiga ndio mwamuzi bora kwa sasa kwenye ligi kuu ya Tanzania. Ni maneno ya David Pasco ambapo anasema kwa sasa hakuna mwamuzi mwenye uwezo na weledi kama Ahmed Arajiga. Kwa mjibu wa Pasco anadai hakika kwenye ligi yetu tungekuwa na waamuzi 10 kama Ahmed Arajiga tungekuwa mbali sana. Akiwa anazungumza na waandishi habari anasema mpira wetu utapaa mbali sana. Sisi ligi yetu ilikuwa namba 5 mwaka 2023 kwa ubora barani Afrika. Mwaka 2024 ligi yetu imefikia namba 6 kwa ubora barani Afrika. Anadai kwamba Ahmed Arajiga Classic ni ya tofauti kabisa na waamuzi wengine wote kwenye ligi hii, kwenye ligi yetu. Mwamba anajipambanua, kujitafuta, kajitafuta, kajipata. Sasa anajua nini kinapaswa kufanyika uwanjani. Arajiga sasa hivi hadaiki tena, yani akiwa uwanjani hakuna anayemhadaa. Nimeona matukio kadhaa ambayo yupo haraka sana, yani anatoa maamuzi papo hapo kwa hapo. Kadi ya njano ni ya njano, faulo ni faulo, kadi nyekundu ni kadi nyekundu. Fikiria, haangalii hata wale wana wasaidizi wake wapo wapi, muda gani. Offside ni offside, fair challenge ni fair challenge, advantage ni advantage. Aliweza kuzungumza David Pasco kwa kudai kwamba yeye muda mwingi anaangalia sana maamuzi yake na kuzingatia sheria 17 ambazo zinamuongoza yeye, na ndio maana kuna muda, kuna matukio haangalii hata vibendera kwamba wanasemeje kwa muda huo, na ndio maana anakuwa anaonekana ni bora zaidi, na huku akidai kwamba kama tungekuwa na marefali 10 kama Ahmed Arajiga basi ligi yetu ingekuwa juu zaidi, na ndio maana marefa wengi wanashusha ligi yetu kwa kuwa kutoka tulivyotoka namba 5 mwaka 2023 mpaka sasa tumeingia namba 6 mwaka 2024 kwa ubora barani Afrika. Hii imesababisha na baadhi ya marefa kufanya makosa mengi. Wangefanya kama alifanya Ahmed Arajiga basi ligi yetu ingepaa zaidi. Endelea kufuatilia.